The former President Uhuru Kenyatta. Umenishangaza sana wakati ile ambayo unasimama kuambia Gen Z ati muinuke mtetee haki yenyu. Unajua hiyo kutetea haki, Uhuru, hiyo kwanza wewe mwenyewe ndio ungedemonstrate vile watu wanatetea haki yao. Na kusema ukweli, Uhuru, wewe na familia yenyu hakuna siku mumewahi kutetea wananchi wa kawaida. Wakati ile hata ukikuja kuangalia historia, wakati ambayo watu wanatetea independent, baba yako hakuwa msituni anapigania hiyo independent. Baba yako alikuwa side ya wazungu, na hivyo hivyo siasa ikaenda, ndio yeye akapewa kuwa nini, kuwa president. Na sasa ukikuja kusema ati muangalie chenyu, ukifanya mchezo itaporwa, si nyinyi ndio mlichukua mashamba yote Kenya hii? Si mashamba yote Kenyatta family ndio inayo jamani, eh? Aya, sasa pia naye ukikuja, tuache mambo ya babako, tukuje sasa wewe mwenyewe. Wakati hiyo, wakati wa Moi akitesa wa Kenya, umewahi Uhuru kuwa kwa maandamano gani? Hata tu one. Uhuru hujawahi kukua kwa maandamano yote Kenya hii, watu wakiuliwa, wakina Bishop sijui Njoya wakipigwa, watu wanatetea, wengine kama wakina Raila wanatupwa mpaka ndani. Uniambie wewe, kwa nyumba yenyu nani amewahi hata kunusa tear gas? Nyinyi kwa familia yenu sherekeeni tu yenye Wakenya walipigania na muendelee hivyo hivyo. Na ukijaribu kusema ati inukeni mtetee haki yenyu, hata serikali yako ndio ilikuweko hata hivyo hivyo ya ukatili hata kuliko hii ya nani, hii serikali ya Ruto. Sasa hapo hivyo ukianza kusema ati inukeni, mnataka kuleta tena shida ya 207 ama nini? Kwa sababu wewe ukisema Gen Z wainuke, haya Ruto pia naye haseme ho wa jamaa zangu inukeni, tunaelekea wapi? Na sasa kama kutetea haki, maandamano, vitu gani kufaitia mwananchi, wachia tu hiyo system iende yenyewe vile inavyoendanga. Kama ni vijana watetee haki yao vile walikuwa wakitetea kuanzia zamani. Wakenya wache wapiganie haki yao. Wewe nyamaza, enjoy kula ile ambayo jasho Wakenya wamewahi kupigania. Wewe mwenyewe hujawahi kupigania maandamano hata moja. Hujui test ya tear gas inaenda kivipi. Juzi ile vile wewe ulianza kuongea mambo atushia nini wakati mbuzi zako zililiwa hapo. Sasa wewe nyamaza, Uhuru, nyamaza kabisa. Kwa sababu juzi wewe mwenyewe president amekuja kwako, wewe ndio wa kuteua tena wa jamaa zako peke yake, peleka huyu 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 afanye nini, akue aingie kwa serikali. Wewe uliteua nani tena ambayo sio jamaa yako? Uliteua nani? Wakenya ni wengi, eh? Wakenya ni wengi. Hata afadhali Raila, wakati ile Raila haliulizwa, aliteua hata Oparanya, na Raila pia naye hakateua Joho ambayo sio jamaa yake, na wewe uliteua wa jamaa zako peke yake. Sasa Uhuru, wewe nyamaza tu, kula, sherekea, kwa sababu nyinyi ndio mlizaliwa wakati wa sijui mlizaliwa asubuhi, sijui mlizaliwa wakati gani. Maisha yote kwenyu inaenda vizuri bila shida yote. Endelea kukula. Hata sisi hatukatai wewe kuenjoy kenye una enjoy, enjoy. Na sasa ukikuja mambo ya ati ho amkeni teteeni haki yenyu, usiongee hiyo. Hiyo kwenyu haiko. Hiyo mambo ya kutetea haki yenyu kwa familia yenyu hakuna. Wacha sisi tuendelee vile tunavyoendelea, na pia achilia Ruto aendelee na serikali yake. Wacha huyu haendelee, itafika wakati atatoka mwingine hataingia. Na sasa vile unavyoongea unataka kupeleka Wakenya wrong way. Wewe nyamaza, endelea na maisha yako.
Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya. Kijana ya Jomo.
Kijana ya Jomo. Nataka unisikize ndugu yangu vizuri sana. Uhuru, ulipewa serikali 2013 mpaka 2017. Ulifanya sehemu yako. Wakenya waliheshimu wakamalizana. Nataka nikushauri kidogo, the fourth president. This is important for you. Wale wa Kenya uliongoza 2013, 2017 are not the same Kenyans William Ruto is leading ama anaongoza leo hii. Ni Wakenya tofauti. Ni Wakenya walifanya elimu ya Mwai Kibaki wakati alikuwa uongozini. Sasa hivi wame graduate, wengine wanatafuta ajira, ni watu wako informed. Thank God that this generation haukuipata. Ruto amekuja kuipata. Wananchi hawataki maovu tena. Kama wewe uliponyoka kwa serikali yako na hii maneno haikukupata, shukuru Mungu. Wananchi hawaendi kusameha William Ruto. Wananchi hawataruhusu Ruto afanye kitu yoyote iko kinyume na katiba ya Kenya. That's why anapelekwa teke teke. Uliona wakati kidogo ulijaribu kuingia, mlikutana na Ruto pale Ichaweri. Uliona chenye ilifanyika? Wakenya walikuingililia, namba yako ikacirculate everywhere. I know you received so many messages from the public. And again, you had kwa mitandao ya kijamii yote watu wakienda kinyume na wewe kila mahali. Hata wewe mahali huko unajua ulikuwa shocked. Eh? Are these the Kenyans wenye niliongoza wakati ule? Uliambiwa mpaka utaenda kwa William peke yako. You can't take the mountain to William Ruto. You see? That's the truth. William Ruto amefika mahali anajua is not going to do anything for this country. Mambo imeenda zegemnege. Mambo imeharibika. Mambo imeenda mrama. So he can't contain the situation. Hata akae na mtoto wa Mungu Yesu, hakuna kitu William Ruto ataenda kufanya Kenya hii. We are reading this because of the economy of this country. He's not going to contain the country because you can't lie to the economy. People will tell you the economy is collapsing, no businesses, people are struggling with life. Alisema hata unga eti inauzwa shilingi 100, sijui 130, 100. Hata hiyo shilingi 100 ya kununua hiyo unga hakuna kwa wananchi. Wananchi wataweza kuambia, meaning economy is doing very very bad. So hakuna venye Ruto ataenda kujiredeem, hata akiongezewa miaka ngapi, atakuwa akiendelea kuharibu zaidi sababu ya kudanganya Wakenya. Sasa kama Ruto ameona hivyo, anaenda kuanguka peke yake, hataki kuacha any politician behind mwenye atakuwa na influence in this country. Si unaona dakika kidogo Raila Odinga alienda kujiingiza na William Ruto kukutana pamoja hivi, umaarufu wa Raila Odinga ukaisha mara moja in the country. Wale watu peke yao wanazungumza mambo ya Raila ni wale watu kutoka Nyanza community, more especially the Luo community. And this tells you, I'm not just lying, I'm not doing guesswork. Angalia wakati Joho, Hassan Joho aliongea kukashifu wananchi kuhusu matamshi ya wananchi kwa mitandao kuhusu Raila Odinga. Raila Odinga ile siku alikubali kujihusisha na William Ruto, ndio umaarufu wake ulirudi chini by 60%. Vile vile Uhuru, unaona ulijaribu kutune tu eti mmekutana na William Ruto pale Ichaweri. Unaona chenye ilifanyika, wananchi walianza kukutusi, kukuambia stori zako zote, details zile za siri, mpaka walianza kufufua ile maneno ya 7.1 trillion yenye ulikopa. So usijaribu, ukijihusisha na William Ruto, story yako inaisha. At the same time, Ruto is happy to involve you all. Aking'olewa, akienda nyumbani, asiende peke yake, asibakishe mwanasiasa yeyote mwenye atakuwa na ushawishi mkubwa hapa nchini. So mkienda, mtaenda yeye, Raila na wewe. Hivyo ndiyo anataka. Mimi ningekuwa wewe, ungepost this discussion na William Ruto. Kaeni huko Ichaweri, pumzika huko. Si walikuambia uende Ichaweri, kaeni Ichaweri upumzike huko. Watakukujia, lakini uambie mimi nilifanya yangu nikamaliza. Nyinyi ng'ang'ane na yenu. Simple as that.
Because Kenyans, about 88% of the republic is not working with William Ruto. That's why everywhere he can send a minister, waziri, PS ama ye mwenyewe, Ruto must go, Kasongo, Zakayo, such names. Najua hukupewa hiyo majina wakati wa uongozi yako, ulikuwa unapewa, ulikuwa unaitwa Kamwana, Unye, Prezo, hayo ndio majina ulikuwa unapewa. Lakini ikifika kwa Ruto, uliona, umeona majina imekuja hapa, Kasongo, Zakayo, sijui lakini na nyinyi wa Kenya nakuanga, I don't even understand how you guys. So, magavana, governors countrywide, imefika wakati kama if you are worshiping your political father, political leader, political party leader, hii uchaguzi tunaenda hapa 2027, hatutaangalia vitu kama hizo. Ile uchaguzi inakuja hapa is not about who is your political leader, which is your party. That is a past tense in Kenya. Afadhali niwahimize hapa mjue kuwa Kenya imebadilika kitambo, msiendelee kukaa kwa ile mambo ya unugusi ya before. Nchi imeenda, imesonga mbele na imechukua Ruto muda mrefu sana kusoma Kenya, lakini bado mpaka sasa hajaelewa. Atakuja kuielewa last minute wakati kipenga ishapigwa, ipulizwa. If I were you, William, sijui, sina option, hakuna venye naweza kusaidia mzee. So nyinyi magavana, wachana na kufuata siasa za political parties. For example, nataka kutumia huyu gavana mfano huyu wa Cecily Mbarire, huyu wa Embu County. Uliona chenye ilifanyika Jamhuri Day? Uliona Jamhuri Day? Did people turn out to give you support? And you are a party leader, UDA, a ruling party, that I can count the attendees who were in that function in Embu. They can't reach even 200 people. A governor. What does it tell you? The ground is not with you guys. Simple. So mimi naendelea kuwaombea mema, sababu mtaenda nyumbani, you can't believe 3/4 of people in government will go home. Leaders in government will go home. You will go home. Kimani Ichung'wah will tell you mahali mambo iko. Na I like the consistency ya what from the mountain, the way you are just moving. I like it. Keep it up. Wananchi ndio kusema. Si Ruto ndiye aliwaambia mapema wananchi ndio kusema. So muonyeshe wananchi ndio kusema. Isikuwe alitudanganya wakati alikuwa anatafuta kiti. Mwambie wananchi bado ndio kusema. Wakenya kongole, push on. Those in social platforms, push on. Never surrender, don't retreat at any point. Forward ever. Together.